Naam, umewadia wakati basi wa Pitapita za kwangu. Natumai basi utayari tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Pitapita za kwangu. Are you ready for this? Naam. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi nianzie eneo la inaitwa Buyofu. Buyofu iko kule Busia. Watu wa Busia, Buyofu. Naam, kukafanyika yepi kule Buyofu Busia, ambapo kuna kipusa mmoja kutoka katika eneo hili alitishia kuitisha mkutano wa wazee. Kipusa mwanadada mrembo, mke wa boma, ambaye basi alitishia kuita kikao na wazee. Kisa na maana, anasema kwamba wazee wa ukoo kujadili mienendo ya mama mkwe, akidai kwamba alikuwa haheshimu ndoa yake na mwanawe. Akasema hivi, nitakuitia kikao cha wazee kila wakati ukija kwangu hunipi heshima. Nyumba yangu unaingia tu bila kubisha, ukitupata tukiwa uchi utafanya nini? Yaani ni mama ambaye sijui itabidi toka. You know, hata kama si mama mkwe. Mtu ukiingia kwa nyumba yenyewe, unaingia tu kwa bedroom hivyo. Yaani mama anaingia haheshimu hata mpaka bedroom, na ni mama mkwe, mama kijana. Anaingia kwa nyumba ya kijana yake mwenye ameoa mke, anapita tu mpaka kwa bedroom, mpaka msichana anashindwa. Yaani hata huwezi bisha ngongongo, tujue unakuja. Akamwambia hapana, hii nitaambia wazee wa discuss hii maneno. Kwa hiyo akatishia. So unafikiria mama alifanya? Huyu ni mke wa kijana yake. Anambia mama nitaambia wazee. Unajua kijana kusema nitaambia wazee, inakaa ku make sense. Lakini sasa huyu ni msichana. Mama amesema hapana. Maybe ameambia mume wake hii na hii, mume wake naye anasema acha, huyu ni mama, ameacha. Kwa hiyo akasema okay, acha nichukue hatua yangu mwenyewe. Kwa hivyo, lakini ni tabia gani hii? Tabia gani hii? Yaani hapana. Unaingia mpaka kwa bedroom. Hey, okay. Ikiwa ni wewe utadu, ikiwa ni wewe huyu binti utadu, mama mkwe ndio huyu anakuja tu. Na hapana. Anyway, naam. Nikatoka kule basi maeneo ya Busia, nikavuka mpaka eneo la Sotik. Sotik iko kule Chebole kule Sotik, ambapo inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa amekuwa akitafuta kazi kwa muda mrefu. Alafu majuzi ameangukia akapata kazi, papa ameajiriwa. Baada ya kuajiriwa hata hajamaliza mwezi, kukatokea matanga, kuna mtu wao wa familia wa karibu, ni wa familia wa karibu kwa familia, akaaga dunia. So jamaa anasema juu huyu ni mtu wetu, kuja tupange mazishi pamoja. Jamaa anajiuliza, kazi nimetafuta muda mrefu sijapata, ndio nimepata kazi, hata salari moja sijapata. Jamaa anasema kuja ushago, jamaa wetu amekufa, tupange mazishi. Ai, jamaa akakataa, akasema sikuji, zikeni tu mimi sikuji. Akiwa ni na ndio wa karibu. Sasa huyu jamaa, ungekuwa yeye ungefanya? Juu tena hutaki kupoteza kazi. What will you do? Ni kisa moja kilitokea eneo la Sotik, eneo linajulikana kama Chebole, Chebole kule Sotik. Haya, alikataa kata kata, akasema sikuji. Acha nitafuta tu pesa nitawatumia ni wa support muendelee. Naam, nikitoka Sotik nikaenda mpaka eneo la Wote Makueni, watu wa Ukambani. Mama Jata. Naam, yasemekana kwamba kuna jaribio la kipusa mmoja wa hapa kutaka arudiane na jamaa aliyemtenga. Liligonga mwamba dadake na marafiki walipomtaka akome kujipendekeza kwa jamaa huyo. Wewe ulifika mahali mkakuwa kwa uhusiano, uchumba na mkakosana. So mlipokosana ndio huyo sasa ameanza kujirudisha rudisha. Na wewe ndio ulikataa jamaa akasema vile ni mbaya. Oh, sijui jamaa afanye oh, hivi na hivi. He's not responsible na nini. So sasa hizi umeanza kujipendekeza kwake, kwani what has changed? Sitaki ukamwambia wacha wewe tukuone. Unarudi kuwa unajipendekeza pendekeza ukitaka nini? Mpaka na marafiki wakamkataza. Unajua kuna watu ulipotoka huko ukasema ni mbaya, uzuri umetokea wapi? Kabla utoke mahali, my friend, angalia uzuri wote na ubaya wote ndio ufanye uamuzi. Uamue ya mwanga. Kama umeamua amua, kama umekataa kataa mapema. Haya, nimalizie kwa ajili ya muda. Ruhusu nimalizie katika eneo la Ruiru Kiambu, eneo la Ruiru Kiambu ambapo inasemekana kwamba bawabu anayelinda boma moja hapa alizua kioja alipopiga nduru ya ajabu alipoamshwa na mdosi wake asubuhi. Inasemekana kwamba mdosi huyo aligutushwa na mikoromo ya kutisha na kuelekea kwenye lango kuu kujua kilichojiri. Kumbe huyu yani jamani, bawabu anachunga, anakuchunga ndio kae kwa nyumba uko safe. Lakini akalala mpaka akaanza kungorota. Mpaka mdosi wake akaamka akashinda, nini nafanya?
Kwenda akagundua ni yule mtu ambaye afaa mchunge, usingizi amelala. Unajua kawaida kamechange last week kalikuwa na baridi sana. So saa hii angalau kabaridi kamepungua, kajoto joto kamekuja. Kwa hivyo huyo jamaa bawabu akawa kajoto kameingia kwa mwili, akangorota mpaka amesahau. Alipoamshwa we alishtuka na akapiga nduru. Kumaanisha kweli alikuwa amelala. Sijui kama alikuwa anaota. Anyway, usingizi huja tu. Sasa utafanya kama imekuja imekuja, au sio? Utadu imekuja, utafanya. Anyway, na katika Pitapita za kwangu mimi hapa ni VMM, zidi kutafakari zaidi. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Naam, bila shaka nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Na make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, then click thumbs up, alafu weka comment yako pale. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, then click thumbs up, then weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. VMM nawapenda sana. Bye bye. Ni kwenye Pitapita za kwangu. Mungu atende wema. Shalom.